Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Na leo kumbuka ni Alhamisi ya Mei 25 mwaka 2023. Kukuletea kipindi hichi naitwa Mroki Mroki, karibu uwe nasi. Naam, kama ilivyo desturi yetu, basi kabla hatujaanza udondozi wa magazeti leo nitakupitisha kidogo kuhusiana na majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na leo tutaendelea pale kwenye lile jukumu la ugawaji wa majimbo. Nitakupa vigezo vitakavyotumika katika ugawaji wa majimbo. Kwa mujibu wa ibara ya 75, ibara ndogo ya 3 na ile ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweka wazi vigezo vinavyotumika katika ugawaji wa majimbo ya uchaguzi. Moja ni kuhusiana na idadi ya watu wanaopatikana katika eneo husika, lakini pia itaangaliwa upatikanaji wa huduma za mawasiliano, lakini mwisho ni hali ya jiografia ya eneo husika linalokusudiwa kugawanywa kwa ajili ya kutengeneza jimbo jingine la uchaguzi. Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu sasa ni kufanyia udondozi wa magazeti ya leo ambapo tutaangalia habari zilizojiri katika kurasa zile za mbele na kurasa za nyuma ambazo zinaandika habari za michezo. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Habari Leo ambapo habari kubwa zaidi inasema Mongella, katiba izingatie usasa. Habari nyingine iliyopewa uzito gazeti hili inasema serikali yakubali PPP bandari Dar es Salaam. Lakini habari picha iliyopo ukurasa wa mbele kabisa iliyobeba gazeti hili ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na mkuu wa mkoa mpya wa mkoa wa Mara Saidi Mtanda mara tu baada ya kumwapisha Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Habari upande wa michezo, gazeti Habari Leo michezo, habari kubwa inasema Samia apokea uenyeji Afcon. Mashabiki Yanga wazidi kujazwa tiketi. Wengi mashabiki wa Yanga wamejitolea kununua tiketi kwa ajili ya mashabiki kwenda kutazama mchezo wao unaofanyika hivi karibuni. Habari gazeti la Uhuru, habari kubwa zaidi wanasema vipaumbele 9 Wizara ya Ulinzi. Wamesema hivyo, lakini habari nyingine wanasema ushoroba wavutia kampuni 4 za nje. Hizi ni ushoroba kwenye masuala ya utalii huko. Lakini habari picha wao inaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akimwapisha mkuu wa mkoa mpya wa Mara Bwana Saidi Mtanda. Tukienda upande wa michezo, gazeti Uhuru habari za michezo anasema Tanzania kuomba wenyeji fainali za Afcon mwaka 2027. Lakini inasema JKT Queens hiyo Uholanzi. Hizo ni habari ambazo zimeandikwa kwenye upande wa michezo. Lakini tukienda gazeti Zanzibar Leo, anasema ziara ya Dr. Mwinyi Qatar, mafuta gesi kuingia kwenye ukurasa mpya. Akionekana habari picha pale Rais Dr. Ali Hussein Mwinyi akizungumza na mwenyeji wake kule. Lakini habari nyingine nasema Wizara ya Ujenzi kutekeleza miradi mitatu mipya, ni habari hizo kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini tukienda upande wa michezo, gazeti Zanzibar Leo wao kubwa zaidi wanasema Dr. Samia aridhia Tanzania kuwa mwenyeji mwenza Afcon. Ni habari za michezo zilizoandikwa na gazeti hilo. Lakini nyingine inasema KMKM yatolewa kombe la FA. Ni kombe lao la shirikisho kule Zanzibar hilo. Basi habari tukiingia gazeti Nipashe, habari kubwa ambayo imeandikwa gazeti Nipashe ni kama tunavyoona, anasema mapya yaibuka, wakili aliyezua purukushani. Ni wapi? Ni mahakamani. Lakini habari nyingine anasema Mbarawa ataja sifa 4 mwekezaji bandari ya Dar. Ni habari hizo ikionyesha picha pale ziko za eneo la bandari ya Dar es Salaam, lakini pia yule askari na wakili waliozua purukushani pale mahakamani. Habari upande wa michezo, gazeti Nipashe habari yao kubwa zaidi wanasema magoli 15 yalivyoandika historia mpya ya Yanga. Lakini habari nyingine iliyopewa uzito hapa inasema Rais Samia abariki kuandaa Afcon. Hapo sasa pate gazeti lako la Nipashe unaweza kupata habari hizo zilizojiri hapo. Lakini tukienda gazeti Mwananchi hao habari kubwa inasema Mbowe Tundu Lissu msimamo tofauti. Ni upande huo wa gazeti la Mwananchi wao wameibuka leo na habari hiyo. Lakini habari nyingine inasema kizungumkuti lifti iliyoporomoka da utata wa tanda.
Haya ni habari hizo kutoka gazeti la Mwananchi. Lakini tukitamatisha kwa gazeti lile la habari mahususi kwa ajili ya michezo, gazeti Mwana Spoti, wao wanasema mtaani mapro Simba Yanga kama Ulaya. Mapro hao wachezaji wa kigeni kutoka hizi timu mbili za Simba na Yanga, wakiwa mtaani ni kama Ulaya, yani wanavyojivinjari wakati ligi kidogo imesimama. Habari nyingine nasema Simba yang'oa winga Rwanda wawili wapya wako daa. Habari nyingine ikisema Nabi atoa angalizo kambini, ni kwa wachezaji wake. Basi tumetamatisha namna hiyo kwa gazeti hili la Mwana Sport. Na mtazamaji wa NEC Online TV, basi mpaka kufikia hapo tumefikia tamati ya magazetini leo, lakini pia kukujuza tu kidogo kuhusiana na majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Naitwa Mroki Mroki, hadi wakati mwingine nasema bye bye.